Na na na, oh na na na, my baby, nakuwasa uzingatie, uzingatie maneno,
Wakutubu. Wakutubu.
Naam.
maneno ni fitina, maneno inakupasa utulie, tena unisikie.
Njoo mara moja.
Mamdogo.
Nilikuwa naomba unifungie taa. Si unajua jana iliungua. Kwa hiyo nimeenda kununua mtaa huu mkubwa. Ila siwezi kupanda hapo.
Basi haina shida mamdogo. Si unajua nishapiga vyema masuala ya umeme kidogo na utaalamu nayo. Vitu kama vitu vidogo sana vikitokea hapa mimi nitaweza kuclear, usiwaze. Basi ngoja nikipanda hapo utanipatia.
Nakosa hali afueni lo njema, nikifikiri na majibu misina, maana ni shetani na moyoni kunena, sitokubali maumivu mitena.
Sasa unashangaa nini? Hmm? Kipi usichokijua hapa? Niangalie kwanza. Sifai kwa wako. Nimevutiwa sana na wewe. Yaani
Kelele! Sikia nikwambie. Usizani mimi nitakuwa mpumbavu kama ulivyokuwa wewe. Mwanaelewa? Usizani mimi ni mjinga kama ulivyokuwa wewe.
kwa mimi sifai? Mimi sio mwanamke. Hmm?
Hivi unataka jamii nichukuliaje? Unataka watu wote wajue mimi na mahusiano na mamangu mdogo ili wanionaje? Sasa nataka nikwambie kitu kimoja. Kama utashindwa kujiheshimu, sitakuheshimu. Mamdogo, usivuke mipaka. Wewe utabaki kuwa mamangu mdogo na wala hutokuja kuwa mke wangu. Unaelewa? Na kama unanihitaji mimi kimapenzi, mimi sipo hivyo. Na kama hutojiheshimu, lazima nimwambie mume wako mambo unaniletea humu ndani. Mazoea ya kipumbavu kama haya.
Na na na, oh na na na, my baby, nakuwasa uzingatie, uzingatie maneno, maneno ni fitina.
Ba mdogo, sijajua umefikia wapi ile swala langu la kazi. Kwa maana mimi nashinda shinda sana nyumbani. Hebu wewe fikiria, mimi muda wote nipo nyumbani. Mpaka watu wananidharau. Watu wanaona nipo nipo tu.
Mwanangu Oktubu, kimya kingi kina majibu mazuri. Eh? Kwa hiyo usione nipo kimya ukajua labda nimepuuzia jambo lako. Mimi nafuatilia jambo lako. Kuna mtu niliongea naye kuhusu swala lako na akaniambia nimpe muda atanipa majibu. Kwa hiyo usiwe na shaka kuhusu hilo. Wewe kazi utapata tu. Sawa?
Mimi kikweli hainipendezi. Hata vijana wenzangu wanaona kama mimi kijana ambaye sina kazi. Wananichukua kama mimi mtoto wa nyumbani tu. Kifupi mimi wanaona kama heshima inashuka. Kwa hivyo nilikuwa nakuomba, hebu swala langu naomba uliwekee maanani.
Wewe ukipata kazi utanisaidia hata mimi pia. Hata zile ghasia za kusema naomba sabuni, naomba hela ya vocha, sijui naomba nauli, nataka kwenda sehemu fulani. Mimi hivyo vitu ndakuwa vitaniepuka. Kwa hiyo ukipata kazi wewe ni mafanikio yangu pia. Mimi pia napenda upate kazi, sitaki ushinde nyumbani kama hivi. Kwa hiyo nakupambania. Usizani kama labda nimekaa tu labda sipambani kuhusu wewe. Napambana sana mwanangu. Kwa hiyo usijali kuhusu hilo. Mambo mazuri hayataki haraka. Sijui umenielewa vizuri.
Lakini ba mdogo, mimi usije kuona kama nakuforce. Watu wengine inabidi walazimishwe yeye. Yaani muda wote unamkumbusha mtu.
Hebu fikiria mimi hapa muda wote nashinda na mamdogo. Maana nipishana naye mamdogo hapa, maana nimeenda hapa. Mimi mwenyewe sitaki haya maisha. Unajua mimi nikipata kazi ni sehemu mojawapo na uwezo wa kujitegemea. Hebu fikiria baba. Kuna wakati mimi nakosa hadi vitu vya msingi vya kukuomba wewe mzee wangu. Mimi kuna wakati inabidi ninyoe nywele zangu. Na kwa hata hela ya kiwembe nikwambie wewe kama baba mimi nataka hela ya kiwembe nikanyoe.
Sawa. Lakini huwa mnafosi sana kupata kazi kabla mjapata kazi. Lakini mkishapata kazi huwa mnazidharau. Kwa hiyo jitahidi hata ukija kupata kazi uwe makini kazini kwako. Sawa?
Basi baba mdogo, mimi nimekuelewa. Na pia unisamehe kama utaona labda nakuforce sana kwenye hili swala. Ila tu sipendi ya maisha nayoishi. Nataka na mimi watu wanione asubuhi nikiamka nikienda kazini na nikirudi mimi mwenyewe najua natoka kazini. Mimi najua wewe ndo mtu ambaye naishi na wewe, na wewe pia unatamani nifanye kazi unione sehemu fulani. Kwa hiyo nimekuelewa.
Wewe nenda sawa, nitapata dawa taniponya mie. Oh, penzi langu haya, wewe nenda sawa, nitapata dawa taniponya mie. Ehe, dunia duara dunia yazunguka zunguka na mapenzi ndani, nilingojea na subira, Jalali amenipa aliye thamani, mana na mizigo nilibeba, nikageuka kijeba, sina msaada taguta tena, nilishafanywa zoba na kaliwa kigoda, wakanisema limbwata.
Hivi kwani una shida gani? Kama unahitaji kufanya usaliti, kwa nini usifanye watu kwa watu wengine? Kwa lazima iwe mimi? Hebu fikiria, unakuja kama hivi unanikalia. Amekuja baba mdogo hapa. Mimi niteka wapi sura yangu? Au nitamueleza nini babangu mdogo? Hebu nakuomba upishi.
Yaani mimi mwenyewe nashindwa kuelewa. Kwa nini hutaki kunielewa?
Leo umekuja umenikalia kama hivi. Anakuja baba mdogo hapa nakukuta hivi. Atanichukuliaje mimi? Mimi nitaweka wapi sura yangu? Au mimi nitamwambiaje baba yangu? Hebu sogea bwana, usije ukaniletea matatizo bwana.
Kwa nini hutaki kunielewa? Kwa nini na shida gani?
Wewe hujui kama yule mume wako ni babangu mdogo?
Leo umenifika hapa. Naomba tu nisaidie. Please. Hata kidogo. Mimi nakupenda wewe. Naomba unisaidie basi hata kidogo.
Hebu basi sikia. Basi hebu pisha twende ndani basi.
Hapana, mimi nataka hapa hapa.
Ah, okay.
Na na na, oh, na na na, my baby, nakuasa uzingatie, uzingatie maneno, maneno ni fitina, maneno inakupasa utulie, tena unisikie, kaa vizuri na jirani, msijezozana. Oh, oh.
Mwanamke mpumbavu atavunja ndoa yake kwa mikono yake mwenyewe. Sasa wewe unapokuona unahitaji kuvunja ndoa yako. Na mimi huwezi kunigombanisha na baba yangu. Naomba ukae mbali na mimi. Na hili swala sasa naona kumbe upo serious. Lazima lifike sehemu husika.
Kama maji umenawa, hutaki niona, hali yangu kuijua. Umenipa kisogo, umetupa jongo na mti wake, nani aniokote? Yanayonikuta si madogo, maana nakumbuka ahadi zake, haitotokea niache. Alisema nitabaki naye, Na, na. Ichungwa ielezeki kama mzigo haubebeki, nilimwamini sando kafanya nini?
Ba mdogo.
Ah, Wakutubu. Mimi nilijua umetoka, kumbe upo. Niambie.
Ba mdogo, mimi kuna kitu nataka nikwambie. Sijui kama utakiamini au hautokiamini. Ila mimi lazima nikwambie kwa sababu siku yoyote ukija kukiona kwenye macho yako basi kisije kikawa kigeni. Hivi mke wako kweli kunihitaji mimi? Mke wako kunifanyia vituko mimi? Eh?
Ni kitu gani hicho Wakutubu? Mbona unanifumbia fumbia sana mafumbo?
Hakuna kitu ambacho ba mdogo kasema wewe hauwezi ukakielewa ikiwa wewe ni mtu mzima. Unaelewa? Mke wako ina maana kunitamani mimi kimapenzi, anahitaji mimi niwe mpenzi wake. Vishawishi kibao ananifanyia. Au kisa nakaa kwenu ba mdogo? Au kisa nakaa kwako unanifuga? Haya, wewe leo unakuja kukuta vitu anavyonifanyia, utaamini kuwa mimi sihitaji? Eh?
Nilipoambiwa kwamba akili ni nywele, nilivyokuwa naziona hizo nywele zako nikajua una akili sana. Hivi wewe wakuja kuniambia kwamba mama yako anakutaka? Haya sasa, angekukubalia ungeniambia hilo swala? Ungeniambia?
Kwa ba mdogo nakufikishia taarifa ambazo zisije zikaharibu maisha ya ndoa yako, bado unaona mimi mnafiki. Kwa hiyo mmezoea vya kweli ni kuwa uongo, vya uongo kuwa ukweli, si ndio hivyo?
Mwenye macho aambiwi tazama siku zote. Endapo akijipendekeza we piga tu.
Tena unisikie, kaa vizuri na jirani, msijezozana. Oh, oh. Kwa kuwa najua sishindi nyumbani, kutwa nzima kibaruani, nikirudi usiku usiku,